Kwa hiyo mimi niko hapa mbele yenu ni mrakibu wa polisi Asia Matauka, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza mwenye maono haya ambaye ni mwenyekiti wa hiyo charity, Constable Mugisha. Haya maono yako ukashirikisha na wadau mbalimbali ikiwemo katika hii taasisi ya ualimu, lakini pia askari wenzako ambao uko nao kozi ya police science, lakini pia askari wetu ambao wako kwenye kozi ya recruit, wote kwa pamoja waliona jambo lako ni jema na ni la baraka, wakaamua kukuunga mkono. Ninakupongeza sana na Mwenyezi Mungu akakuongezee, akakupe maono zaidi, lakini akakuinue katika viwango vya juu kwa ajili ya hii sadaka ambayo umeifanya. Unajua, tunaweza tukaona kwamba hichi kitu alichokifanya ni kidogo, lakini ni kitu kikubwa. Ni sadaka, lakini pia ni hazina. Yaani umeweka hazina. Hii inaenda kusaidia, unaweza ukakuta hata kitukuu. Unajua kuna wakati huwa tunapita katika majaribu. Yaani Mwenyezi Mungu anakupitisha kwenye jaribu gumu sana. Ukasimama imara, ukapiga goti na ukavuka. Ndani ya muda mfupi tu unabaki unajiuliza, lile jaribu mbona lilikuwa kubwa sana? Mbona lilikuwa gumu sana? Ni kwa namna gani nimelivuka? Kwa wakati ule unaweza usipate majibu kwa haraka haraka, lakini kiukweli ni hii sadaka ambayo umeitoa ni hazina kubwa mno. Mwenyezi Mungu anatambua kwamba huyu mtu alikuwa akitoa sadaka kwa watu wenye uhitaji. Kwa hili jaribu ninakuvusha. Kwa hiyo unaenda kuvuka bila gharama yoyote.
Ni kwamba kazi ya polisi kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaangalia swala la ulinzi na usalama. Kumbe sasa hivi polisi pia wanaweza kutumia jukumu la kuwafikia watu wenye mahitaji maalum. Wakati ndugu yangu Evans ananishirikisha jambo la namna hii, nilishangaa sana. Nikasema kipindi hichi nao jeshi la polisi wanawafikia watu wenye mahitaji makubwa. Afande, niwapongeze sana jeshi la polisi kwa hichi walichokifanya. Tunaamini jeshi la polisi ni kuwapiga watu mitama, lakini leo tumeonyeshwa kwamba jeshi la polisi linaweza kuwafikia watu wenye mahitaji maalum. Hizi jitihada hawa vijana ambao wamefanya, nimeona askari wanafunzi, natamani hichi kilichofanywa na wenzenu muendelee kukiishi, muendelee kukitekeleza ili basi kuwe na ukaribu kati ya jamii na jeshi la polisi. Sasa imetutengenezea kwamba ni rahisi sasa sisi kwenda kufanya jambo lolote na viongozi wa jeshi la polisi kwa sababu ni marafiki zetu. Afande, leo nimekaa karibu yako. Pengine nisingepata hii fursa ya kukaa karibu na afande, lakini tumepata hii fursa kwa sababu tumeshirikiana kwenye jambo la kijamii.
Kushukuru kwa jinsi ambavyo mmeitikia, mmekuwa pamoja nasi. Na kama alivyosema, tunahudumia kituo cha hapa, kuna kituo kingine kiko pale shule ya msingi Moshi, lakini kuna wale ambao hawawezi kufika nyumbani, hawawezi kufika kwenye hivi vituo. Inabidi kuna mtumishi anayetoka hapa kila siku anatembelea, anaenda kuwaona na kuwapa msaada. Kama alivyosema, kuna wengine sasa wanahitaji mazoezi tiba, yaani kwa sababu ya hali ya ulemavu sasa mzazi ajue afanye nini. Sasa wale ambao wameelimishwa kwenye kuwahudumia, sasa yule mwenye utaalamu anaenda anazungumza nao, anawatia moyo. Kuna wakati wazazi wanakata tamaa, anaongea nao, anawashauri, na hii imefanyika, imekuwa ya baraka sana. Na tunawaona wazazi wanapoleta watoto na kuondoka, nyuso zao zikiwa zimetabasamu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ninyi mliofika hapa mmekuwa sababu ya kusababisha tabasamu kwa hawa watoto na kwa hawa wazazi.